Safari ya kwenda kliniki ya mbali ya Niger ambapo madaktari hawana dawa wala bandeji katika Solfeta, kijiji katika milima ya mbali ya Air kaskazini mwa Niger. Huduma ya afya inatolewa kwenye jengo ambalo halina dawa za kutibu na linalosimamiwa na muuguzi asiye na vifaa tiba. Iko takriban kilomita 7 kutoka Iferouane ambako kuna kituo kikubwa cha afya, lakini katika sehemu hii ya milima ya Sahara, kilomita hizo chache ni ndefu na zenye kuchosha. Mara nyingi unachoweza kufanya ni kuwaangalia na kuona dalili za ugonjwa. Muuguzi wa eneo hilo Chimadeni Tafa anasema kwa pumzi, unaweza kufanya nini?
Asjosa.
Tunapopokea wagonjwa hatuna kitu kabisa, hujui la kufanya nao, hatuwezi kuwafanya chochote. Unachoweza kufanya ni kuangalia na kuwachunguza. Hatuna namna yoyote ya kuwasafirisha, hatuna kifaa chochote. Unaweza kufanya nini? Alipoulizwa ni nini kiko kwenye orodha yake ya matamanio ya kliniki yake ndogo, Jimadeni Tafa anaanza kushughulikia mlolongo mrefu wa vitu, lakini hafiki mwisho kwa kuwa mgonjwa mwingine amekuja akitafuta msaada wake.
To nara.
Tunahitaji vifaa vya kazi vya matibabu hapa, kwa mfano boksi za bandeji, mizani ya mtu mzima. Hilo lingekuwa jambo la msingi. Unahitaji vitu vingi, lakini ni muhimu sana kumtibu mgonjwa, kumhudumia. Ukosefu wa umeme, friji, ukuta wenye uzio. Kituo cha Tafa ni sawa na muundo wa vyumba viwili vya kuta za zege na uzio wa waya wa miba ili kuzuia ngamia na mbuzi wasiingie. Chumba kimoja kinatumika kwa ajili ya kuchunguza wagonjwa, kingine chumba cha kuhifadhia vitu ambacho kina labda nusu dazeni ya masanduku ya vifaa tiba. Hakuna friji wala taa kwa sababu hakuna umeme. Tafa inabidi achunguze wagonjwa na mlango wazi ili kuruhusu mwanga wa jua. Hakuna hata mizani ya kupima wagonjwa. Niger, koloni kubwa la zamani la Ufaransa katikati mwa Sahel kame, ni nchi maskini zaidi duniani kulingana na kielelezo cha maendeleo ya binadamu. Idadi ya watu wake inayokuwa kwa kasi zaidi duniani ina pato la taifa kwa kila mtu chini ya dola 600 kwa mwaka ikilinganishwa na dola 70,000 nchini Marekani kulingana na Benki ya Dunia. Solfeta inajumuisha takribani wakazi 100 wanaoishi katika takribani nyumba 15 za matofali ya udongo. Iko takribani kilomita 7 kutoka Efurani ambako kuna kituo kikubwa cha afya, lakini katika sehemu hii ya milima ya Sahara umbali huo ni mrefu na wa kuchosha. Barabara ni mbovu na zinazoweza kusombwa na maji wakati wa mvua, anasema Azor Laho ambaye huendesha gari la wagonjwa.
Kwa tatizo kubwa la barabara, ufinyu wa barabara ndio unaoathiri. Walai kila baada ya siku 10 inabidi tutafute matairi mapya kwa sababu ya mawe na uendeshaji. Hili ni tatizo letu kubwa.
Anapeleka wagonjwa hadi Iferouane na ikihitajika kwa hospitali za karibu zaidi huko Alti na Agadezi. Mtawalia ni mwendo wa saa 5 hadi 9 kwa gari kwenye njia za jangwani ambapo ni takriban siku nzima. Katika eneo hili kubwa na tupu lenye ukubwa wa Ufaransa kuna barabara moja tu ya lami iliyojengwa miaka iliyopita na mapato kutokana na madini ya urani, lakini leo ni karibu kumbukumbu iliyoharibiwa na upepo, mchanga na magurudumu ya lori. Daktari mkuu wa Efurani, Ada Dauda, mmoja ya madaktari wawili katika eneo hilo, alisema moja ya wasiwasi wake mkubwa ni kupata wagonjwa katika hali ya kustahili kusafirishwa ili waweze kusafiri kwa muda mrefu kwenda hospitali.
Un malade qui a des fonctions.
Mgonjwa ambaye dalili zake muhimu ziko hatarini na ambaye anapaswa kusubiri saa 5 au saa 9 hadi 10 kutibiwa, unaweza kufikiria jinsi hii, safari ya mhariri. Kwa hali yoyote, ucheleweshaji huu upo. Kwa kiwango chetu tunaweza mpate mgonjwa katika hali ya kustahili kusafirishwa kabla ya kumpeleka hospitali, lakini bado.
Niger ina madaktari 0.35 tu kwa kila watu 10,000 kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni. Kwa kulinganisha takwimu nchini Uswidi ni madaktari 70 kwa watu 10,000. Mara nyingi wagonjwa husafirishwa kutoka Solfeta hadi Iferouane kwa kutumia usafiri wa pikipiki ya bei nafuu na mbovu zaidi kuliko gari la wagonjwa licha ya hatari za wazi. Kamati ya afya ya kijiji inapendekeza kuwa wenyeji wa eneo hilo wachangie jumla ya faranga 1,000 za CFA sawa na dola 1.50 kwa mwezi kwa ajili ya kununua dawa za kibanda cha afya. Mousa Ibrahimu, mtaalamu wa bustani ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo, alisema alijua kuwa kiasi hiki kilipungukiwa na kile kilichohitajika.
Finjika finki miglan.
Unapolipa franki 1000, tunakupa dawa unapohitaji. Kwa upangaji wa jumla hii, tunakusanya pesa na tunanunua dawa hata kama hazitoshi, kwa sababu watu ni maskini na hawana uwezo wowote wa kuchangia, lakini wanafanya wawezavyo.
Asia Gamba, Mwanzo TV.